Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Wiki iliyopita tajiri namba moja ulimwenguni Elon Musk alitangaza kulikacha deal la kutaka kununua mtandao wa Twitter pesa za Kimarekani dola bilioni 44, na hiyo ni kutokana tu na kuwa alichodai bodi ya Twitter wameshindwa kuonyesha ushirikiano kati yake kwa kumruhusu kumpa mamlaka juu ya takwimu za utambulisho wa account fake, lakini pia akaunti za kugushi kupitia mtandao huo. Sasa taarifa mpya za sasa zinahusisha bodi ya Twitter kumfungulia mashtaka tajiri huyu, na hii ni kutokana tu na kubreach contract, yani kwenda kinyume na makubaliano ambayo tayari walikuwa wamekwisha kuafikiana, na pia paka kusaini baadhi ya nyaraka kama sehemu za makubaliano ya mwanzo kabisa kuelekea kununua mtandao huo na kumilikiwa na tajiri huyo. Na kesi hii tayari imekwisha kufunguliwa kwenye mahakama itwayo Delaware Court of Chancery huko nchini Marekani. Na vitu ambavyo wameweza kuvijumuisha kama sehemu ya mashtaka kwenye shtaka hili ni kuwa tajiri huyu ameweza kwenda kinyume na makubaliano hayo, lakini sio hivyo tu, ameweza kushusha thamani za kampuni hiyo kupitia mtandao huo wa Twitter, lakini hisa za watu mbalimbali ama wawekezaji kupitia mtandao huo zimeweza kuathiriwa vibaya, na hayo yote yameweza kusababishwa na Elon Musk ambaye baada ya kufanya hayo yote akaachana nao. Hivyo kwa sasa wamemfungulia mashtaka na chochote kitu ambacho kitaendelea kuwahusisha wawili hawa ambao bodi hii ilithibitisha tangu siku ambayo Elon Musk alitangaza kwamba hataununua tena mtandao huo, ya kuwa watahakikisha watakapomfungulia mashtaka dili hili linakamilika, yani Elon Musk kukamilisha dili la kununua mtandao huu kisheria. Hii hapa ni SNS Management.